Lokole amejikuta akimbwagia sifa za kutosha DC wa Temeke. Hapa namzungumzia Jokate Mwegelo ambaye licha kwamba tayari ni mjamzito tunajua, na ana ujauzito mkubwa sana. Uko ujauzito wake ni wakaribia kujifungua, lakini bado ameendelea kupambana kuhakikisha anaweka sawa kila jukumu ambalo alilipewa na serikali ya Tanzania. Of course watu wamekuwa wakizitumia sana picha zake na video, wengine wakimnanga, lakini wapo pia ambao wamekuwa wakimpongeza kwa madai kwamba hajaruhusu hali yake iweze kumfanya asipige kazi. Instead ndo imempa msukumo na anapiga kazi kinoma noma. Sasa kuna event alihudhuria na picha zake zimevuja nyingi sana. Juma Lokole zikamfurahisha, akazishare kwenye ukurasa wake wa Instagram kama unavyojionea hapo. Lakini pia hakuishia kushare tu, akaambatanisha na caption akitia neno kwa kusema nampenda sana huyu dada warai, hataki mambo ya kupumzika kisa hali yake. Wangekuwa wengine muda huu wanatemea mate waume zao visirani haviishi. Hongera sana Mheshimiwa Jokate Mwegelo, piga kazi mami. Hapo sasa alimtagi kabisa ADC wa Temeke Jokate Mwegelo akimpongeza kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akifanya licha ya kwamba tayari ni mjamzito na ana ujauzito mkubwa sana, lakini hajaruhusu hali hiyo imzuie yeye kuendelea kupiga kazi zake kama kawaida, kama dawa. Sasa kitendo hiki kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wametia maoni yao pia kwenye hili, wengine wakiungana na kile alichokisema Juma Lokole, lakini pia wengine wakiponda na kudai kwamba kakosa cha kufanya ndio maana ameamua kuwa vile ambavyo amekuwa. Of course na kusomea comment za waja kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata wewe unayo ruhusa ya kutoa comment yako kwenye boksi hilo la maoni, na mie nitapita hapo nisikie mtizamo wako. Kuna Shilole Official Shishi Baby, yeye ameweza pia kusema kwamba mimi pia nampenda sana. Anasema yeye pia anampenda sana DC wa Temeke Jokate Mwegelo na vitu kama hizo. Of course kuna huyu shabiki, yeye kwa upande wake anasema sio kwamba wanaotema mate au wanaolala wanapenda, ni hali inatokea. Hivi vitu kila mtu vinamjia kivyake vyake. Kuna wengine vinawaendesha sana, lakini kuna wengine vinawakuja vizuri. Sasa kwa Jokate hakuwa na shida yoyote, ni bora anavyoendelea kupiga kazi. Kwanza ni mazoezi kwa kiumbe chake. Of course ukiachana na hiyo comment, kuna mwingine amesema sasa kama mheshimiwa anashika mimba hajaolewa wala kufunga ndoa, mimi ni nani mpaka mtoto wa mtu aniambie eti ni muoe kwanza ndo ashike mimba? Sasa huyu ni jamaa yeye anasema atatia mimba tu wanawake, kwa sababu kama Jokate kaweza kubebeshwa mimba bila ya ndoa, wanawake gani huko kitaa wanatamani kuolewa ndo wazae? Of course kuna mwingine amesema akaonyesha uhalisia wake, ule usemi wa mimba sio ugonjwa. Huyu anasema Jokate Mwegelo kaonyesha uhalisia wa kwamba mimba sio ugonjwa. Kuna huyu anasema vunja bei kamvunja huyu binti. Lakini kuna mwingine mimba ya kwanza hazichoshi Juma Lokole. Sasa huyu anamwambia Juma kwamba akae akijua mimba ya kwanza kubeba huwa haichoshi, instead inakupa msukumo. That's why pia Jokate Mwegelo hajachoka, instead ameendelea kupambana. Nakumbuka hata Nandy mpaka anakwenda kujifungua alikuwa akiendelea kupiga kazi. So huenda alichokisema shabiki hapo kikawa cha kweli. Na wewe kama una experience unaweza ukaniambia hapo kwenye box la maoni, na mie nitapita kusikia mtizamo wako kwenye hili. Of course kuna mwingine hapa anasema mimba sio ugonjwa, wengine utakuta wanajidekeza tu. Na mwingine anasema da, sasa mbona mheshimiwa kawa kama pasi ya Philips au ni Zumaridi new version. Kuna watu wana maneno jamani. Huyo anasema mheshimiwa amebadilika sana na ameonekana kama pasi ya Philips ama mfalme Zumaridi. Kuna anasema apumzike afu udisi ukute wamempa mwingine. So huyo hapa yeye anasema apumzike afu udisi, akimaanisha ukuu wa wilaya anaogopa kupoteza cheo chake kwa mapumziko, so inambidi apambane hivyo hivyo tu. Na mwingine pia anasema ifike mahala pua na mimba waache tofauti zao. So huyu anaongelea mabadiliko ya mwonekano wa Jokate na anasema pua imekuwa kubwa, so pua na ujauzito viache, vimalize tofauti zao ili warembo wasio wanabadilika sura. Kuna anasema wakumpa kisirani kafichwa, sasa acha ajiliwaze kwenye kazi, hakuna namna, hata mimi nampenda sana mheshimiwa. Anasema hivyo. Unasema halafu anachonifurahisha zaidi hakai uchi. Jamani. Kuna huyu pia anasema Mungu amtunze amfanyie wepesi katika safari ya uzazi, nampenda pia. Of course ukitizama komenti nyingi wanafurahi watu wanampenda Jokate na wanasema Jokate amechelewa sana kuzaa, hata kama hajapata ndoa ni wakati sahihi wa yeye kupata mtoto, na so ni jambo bora, jambo jema ambalo amelifanya na ni la kijasiri sana, japokuwa wapo ambao wanamnanga. Kuna huyo anasema mimi pia nampenda sana Mheshimiwa Jokate Mwegelo, na baada ya kusikia yuko kwenye hali hii nilifurahi sana. Utafikiri ni ndugu yangu, nakupenda sana mami na nakuombea kwa Mungu azidi kukulinda. Hayo ni maoni ya shabiki. Kuna mwingine pia anasema kama nilivyokuambia mwaka wa vibendi, he. Huyo yana anamtonya rafiki yake kwamba huu mwaka ni wa mastaa kubeba mimba. Unasema huyo jamaa anajiamini nini kumpa mimba DC? Huyo anauliza Jokate Fred amejiamini nini mpaka kumpa mimba Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Kuna huyo anasema nina wasiwasi na wewe Juma. Anasema ana wasiwasi na vitu ambavyo Juma Lokole amekuwa akivifunguka recently. Of course comment zipo mingi sana, lakini kwa ufinyu wa muda sidhani kama naweza kuzimaliza zote, so naomba niishie kwenye hiyo comment. Lakini pia wewe ambaye unanifuatilia hapa unayo nafasi ya kutoa comment yako hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakuhakikishia nitapita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili ambalo nimelisogeza kwako. Kingine, natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha, tafadhali sana endelea tu kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, lakini kwa sasa sina la kusema zaidi ya kukuaga. Kwa heri.